Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu ni mwema na ametujalia tena. Tumepata wakati mwingine mzuri wa mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na ratiba yetu bado ni nzuri sana na ninafurahi nikiwa naitaja mbele zako wakati wote. Kinachofanyika hapa madhabahuni ni kuhakikisha tunatengeneza lakini tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hiyo ndo pointi ya msingi. Tutajifunza kwa habari ya mifungo, tutajifunza kwa habari ya maombi, tutajifunza kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka, tutajifunza kwa habari ya kusoma neno la Mungu, kutafakari neno, kuishi maisha matakatifu. Vyote tutajifunza, lakini vipo kwenye msingi wa kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na sisi tunasimama na kusudi lake Mungu mwenyewe. Unajua, baada ya anguko la Adam pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alitutenga na yeye. Mungu alikaa mbali na mwanadamu kwa sababu mwanadamu tayari alishakuwa na hali ya uovu, alishakuwa na hali ya kukengeuka. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Lakini baada ya hapo Mungu akatamani kuwa na mahusiano tena na mwanadamu. Alichokifanya akamtuma mwanae wa pekee. Ndio ukisoma sasa Yohana 3:16 kuna maelezo pale ambayo yanazungumza kwa undani sana. Manake Mungu anachokitafuta kuanzia kumleta mwanae Yesu mpaka wakati huu, Mungu anachokitafuta kwa maisha ya mtu, anatafuta mahusiano. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba chochote utakachokifanya kwa ajili ya Mungu ni kwamba unamplease Mungu ili labda akukumbuke ama akutendee wema. No, yani tumeumbwa na Mungu anachokitaka, Mungu anatamani tuishi maisha matakatifu. Anasema macho yake yanazunguka ulimwenguni, anawaangalia na kuwatafuta watakatifu wake. Manake watakatifu wapo duniani na inawezekana kuwa mtakatifu, inawezekana kuishi maisha matakatifu, inawezekana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna mtu atajiuliza, anasema inawezekanaje na tupo duniani, mambo ni mengi. Nataka nikwambie kitu kimoja, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na ndio maana alikuwepo Roho Mtakatifu na yupo Roho Mtakatifu ambaye anatupa nguvu. Alisema Yesu, alisema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu ndo anakupa energy ya kushinda dhambi. Roho Mtakatifu ndo anakupa energy ya kuishi maisha matakatifu katikati ya dunia iliyoharibika. Roho Mtakatifu, by your own you can't, hautaweza peke yako, hautaweza kwa akili zako. Nataka nikusaidie, huwezi ukapambana kushindana na dhambi. Utakuja kurudi kwenye ile kauli ya Paulo, anasema lile ninalotamani kulitenda silitendi, lakini nisilotamani kulitenda ndo ninalolitenda. Lakini ukiongozwa na Roho, neno la Mungu linasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Manake unapokubali kuwa guided, unapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, manake utaishi maisha ya kumpendeza Mungu ambaye ni baba yako. Na ndio maana mara zote hata kwenye kitabu cha Mithali kinazungumza, kinasema hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Manake unahakikisha hatua zako hauendi kwa experience yako, usiende kwa uzoefu wako, usiende kwa sababu umeokoka muda mrefu, usiende kwa sababu unajua vitu vingi. No, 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 no. Hatua zetu zinaongozwa na Bwana. Hatua zetu, manake you are one step ahead, inakuwa guided na controlled by the God himself. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mara zote unaongozwa na Bwana. Na ndio maana tupo kwenye ratiba ya kuendelea kufundishana kwa habari ya kuwa mtu wa maombi, become a person of prayer, kuwa mtu wa maombi. Mara zote nilikufundisha namna ambavyo kuna wigo wa moto unakuwa unakuzunguka mara zote unapokuwa mtu wa maombi, namna ambavyo mara zote unakuwa na mawasiliano ya karibu sana na Mungu wako, namna ambavyo unakuwa protected, unalindwa hata katika vita ambazo hauzioni, katika mishale ya adui ambayo hauioni, katika mashimo ambayo wamekutegea wamekuchimbia hauyaoni, lakini kwa sababu unakuwa ni mtu wa maombi, manake unakuwa unalindwa katika mazingira ambayo wakati mwingine hata wewe haujui. Na uhakika tunaelewana ninachokizungumza. Sometimes katika maisha ambayo tunayapitia, katika magumu ambayo tunakutana nayo, wakati mwingi sana ni kwa sababu hatujajikita na kuwekeza muda mwingi katika maombi. Kwa sababu nisikilize nikwambie kitu, Mungu hawezi akafanya jambo lolote pasipo kumshirikisha mtumishi wake. Mungu hawezi akafanya jambo lolote pasipo kukushirikisha. Manake unapokuwa mtu wa maombi unakuwa na ratiba ya mawasiliano ya mara kwa mara na Mungu. Manake wewe unakuwa unazungumza na Mungu na Mungu anazungumza na wewe. Sasa imagine kuna kitu ambacho kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako, labda ni kitu kibaya, labda adui amepanga jambo baya linatakiwa litokee kwenye maisha yako. Mungu hawezi akakaa kimya, Mungu hawezi akanyamaza asikujulishe wakati kila siku mnaongea kwa njia ya maombi. Lazima kuna kitu Mungu atakwambia, lazima kuna kitu Mungu atakuelekeza. Na kama hilo jaribu linakuja kwa ajili ya kuinua imani yako, manake kitu ambacho Mungu atatanguliza ni amani. Mungu anatanguliza amani. Unajikuta upo katikati ya moto lakini una amani. Upo katikati ya ndoa ambayo inapata tabu lakini una amani. Upo katikati ya shida fulani lakini una Amani, peace inaendelea kubaki ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mungu akusaidie sana uweze kuelewa haya mambo. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa hizi point. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni lipi, kusudi halisi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mara zote kitu ambacho nataka nikisisitize kwako, jitahidi sana kuwa mtu wa maombi. Jitahidi sana kutengeneza mazingira ya maombi. Jitahidi sana kuishi maisha ya maombi. Hata kama uko barabarani, hakikisha unaomba. Hata kama unaingia ofisini, hakikisha unaomba. Jitahidi become a person of prayer. Kuwa mtu wa maombi. Uko kwenye biashara zako, hakikisha unaomba. Wenzako wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha either wanapata wateja ama wanakushusha wewe, wakuondoe kabisa katika hilo eneo, na wanatumia njia nyingi sana. Lakini wewe kitendo tu cha kumuita Mungu kwa njia ya maombi mara zote imekuwa mtihani. Unaishi kikawaida sana, unaishi kama dunia inavyokupeleka, unaishi kama dunia inavyotaka. Unakosea na unasema wewe ni mwana wa Mungu, unasema umeokoka, unasema unampenda Yesu Kristo. Hapana, we have to change. Ifike mahali tubadilike kabisa. Tumpende Mungu sio kwa maneno yetu, tumpende Mungu kwa matendo yetu. Manake tuishi yale matendo ambayo Mungu anatuelekeza tuishi. Kitu kama kuomba ni kitu ambacho Mungu anatarajia kiwe ni halisi na mara zote kwenye maisha yetu. Na ndio maana anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Manake ni lazima wewe kuwa mtu wa maombi. Unaposhindwa kuomba, Mungu anashangaa. Unaposhindwa kufunga ama kufanya kitu kingine chochote cha kiroho, Mungu anashangaa, kwa sababu amekudesign na amekuumba wewe kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Tutaendelea baadaye, tutaendelea wakati mwingine. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Unatamani ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, nambari yetu ya simu ni 0758708804, 0758708804. Mimi ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Na kukumbusha jambo hili, vita nyingine ambazo unakutana nazo ni kwa sababu una escape ratiba za maombi. Jitahidi sana kuwa mtu wa maombi. Tengeneza ratiba za maombi kwenye maisha yako. Utashangaa vile ambavyo unapita hata katikati ya maadui zako. Tukutane baadaye. Shalom.